Huu wa 2025 tarehe 19 Januari, Mungu aliniwezesha na akaniongoza na nikakanyanga katika madhabahu hii.
Amen.
Na maajabu, nilishiriki hapa siku ya Jumapili
Yes.
na kesho yake nikabarikiwa na mtoto.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe kanisa.
Amen.
Amen.
Ikakuwa mimi nimebaki pale nyumbani na watoto na mke wangu ameingia katika shimo ya Mbagathi.
Ndio. Amen. Hallelujah.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Mke wangu na mtoto amekaa pale Mbagathi kwa siku 41.
Hallelujah.
Na kama kuna mtu ako na ushuhuda wa kumjua Mungu na amemuona mwaka wa 2025 ni mke wangu.
Hallelujah.
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu usiku jioni. Siku hiyo niliamka asubuhi nikajihisi sitaki kukula na nikaamua kufunga.
Oh yes.
Hiyo ndio siku nilifunga kuanzia mpaka nikafika hata saa 4 ya usiku. Ikawa sasa sio mtu tena.
Oh yes.
Nilifika pale level 4. Nikaangalia mtoto yule ambaye ameletwa katika dunia hii,
Yes.
nikapumua hewa ikaisha. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amina.
Na nilisimamisha daktari na kawaida yangu nikaomba mahali pale.
Yes. Yes. Hallelujah.
Nikaangalia mtoto, nikatafakari vile nimekuwa nikifunuliwa vitu mingi, nikashindwa kuelewa.
Mm-hmm. Oh yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mambo nikaachia pale pale. Na nikaambiwa hata huwezi kufika kwa nyumba kwa maana ambulance iko hapa nje. Nimeweza kufika.
Yes.
Hiyo siku ndio nilipelekwa siku style yenye sijawahi ona na macho yangu tangu nizaliwe.
Mm-hmm.
Mtu aliponea kitu kidogo hivi, ambulance imumalize. Huyu mtoto akiwa amebebwa. Na daktari anasema dakika ni 5.
Hallelujah.
Sijui vile alichukuliwa tukifika Mbagathi. Madaktari walikuwa wamesimama hivi. Wakachukua na wakaenda na yeye. Mke wangu akabaki mahali pale na mimi kwa nyumba. Nikauliza Mungu, ninafanya kazi Ruai Bypass, Southern Bypass ya Ruai. Nitafanya namna gani na niko na watoto?
Mm-hmm.
Nikakaa nikasikia sauti ikiniambia, ndio sababu nimekupea kazi ya kuingia saa 2.
Hallelujah.
Ikawa ni kutoka huko kupitia Mbagathi.
Mm-hmm.
Nakuja kuangalia watoto. Nashukuru Mungu hawajawahi kosa kufika shuleni, hawajawahi kosa kuvuliwa nguo, hawajawahi lala njaa.
Amen. Glory to Jesus.
Yaani ikawa shughuli zinaendelea zote kwa pamoja.
Amen.
Na siku moja nikakaa nikawa huko kwa site sipeani neno. Kaona mtu ameshuka aina ya mchungaji amepita mbele yangu. Ameniuliza kwa nini kazi yangu haiendelei.
Mm.
Nikataka kusema si niko na mtu Mbagathi na niko na watoto nyumbani. Nikarudi nikaelewa huyu mwenye anasema kazi yake haihubiriwi huko kazini, si anajua hii mambo yote.
Yes. Mm.
Nikamwambia chukua. Anajibiwa wapendwa wa Mungu.
Hallelujah.
Huyu mtoto ni wangu na huyu mtoto shughuli zake ni za kimbinguni.
Hallelujah.
Huyu ni wa za kimbinguni. Hata mke wangu alikuwa nikienda pale, nikiingia pale kumuona, alikuwa ananiuliza huyu mtoto atatoka kweli? Hivyo ndivyo mke wangu aliniuliza siku moja tukitoka, nikitembea hivi, huyu mtoto tutatoka hapa na yeye kweli?
Mm-hmm.
Na mimi ninaongea kimoyo moyo, ninasema Mungu chukulia mahali pale.
Yes.
Nakwambia nimeendelea vyema, huyu mtoto akiwa hapo na watoto. Nimekaa siku 41 ikiwa hakuna jambo lolote linaendelea mbaya. Mpaka siku ya mwisho nilikuja nikapewa free week, siku yenye nilimwendea huyu. Na watu wakaniambia kwa site, enda wakatuombea.
Amen.
Kwa sababu ninaambiwa Jumamosi na huyu ninamwendea Tuesday. Tuesday nilitoka kwa nyumba nikapanda kwa gari ikakataa kwenda. Nikasikia nikiambiwa, wewe umebeba mpaka Biblia kwa mgongo, tembea miguu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Nilimchukua. Yaani huyu mtoto ameenda kinyume na vile madaktari walisema.
Amina. Amina.
Vile wanadamu wamempangia, ameenda kinyume kabisa.
Amina. Kabisa.
Kwa sababu nikijaribu kuangalia na kuangalia pale alikuwa na vile amekuja kwa nyumba, hafai hata kukuwa ameshikwa hivyo hapa nje. Anafaa kukuwa amefunikiwa kwa nyumba hivi. Unaangalia, unatoroka, unaenda. Lakini kwa wiki mbili mimi sijui ni nini imefanyika.
Hallelujah.
Anacheza mpaka na hawa wanashika.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Glory.
Glory to Jesus.
Lakini Mungu akataka kujitukuza.
Mm-hmm.
Siku ile nilikupigia simu mchungaji, mke wangu alikuwa amefanya mambo imeisha.
Mm-hmm.
Amekaa chini usiku na mchana. Akalia machozi inaisha. Kwa sababu mtoto vile anakoa hutaki kumwangalia.
Yes.
Anakoa macho inaangalia juu. Kumbe ni Mungu anataka kujionyesha huyu sio mtoto wa vile mnamtaka.
Yes.
Ate kwa nyumba akae bila kupelekwa mahali pake. Huyu akaniuliza tutafanya namna gani? Nikasema kuna madhabahu niko connected.
Yes.
Na kuna mchungaji wa Mungu, ninaamini mafuta yake ni ya Mungu. Na ako na amepewa uwezo.
Hallelujah.
Amen.
Wacha nipige simu. Huyu ni mshahidi. Nikapiga simu nikapata mchungaji anasafiri.
Oh yes.
Na ilikuwa ni siku hiyo muje kwetu.
Yes.
Kama mseme mtapatikana wapi? Kwa sababu kitu hii imefika mwisho. Douglas na Justus. Nilipiga simu nikaongea na mchungaji akaniambia, we kuwa sawa na uelewe huyu mtoto atapona.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mtoto aliponea hapo.
Hallelujah.
Alianza kukohoa mara moja kwa masaa.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Huyu ni shahidi. Yaani vile nilitaja madhabahu ya babake ambayo niliingia leo na kesho akazaliwa,
Oh yes.
akaweza kuelewa atarudishwa katika nyumba na shida ikaisha.
Hallelujah. Oh yes.
Tuulize na huyo mara moja moja kutoka last week Wednesday imekaa mpaka saa hii na amefika katika nyumba ya Bwana.
Amen. Amen.
Ni Mungu ama sio Mungu?
Ni Mungu.
Jamani, ni Mungu ama sio Mungu?
Mungu.
Mimi hakuna kitu naweza kusema nimefanya. Hakuna kitu naweza kusema nimefanya kuhusu familia yangu. Ni Mungu tu amesimama nami. Na sio ujuzi. Hivyo unasikia amekoa, amekoa hivyo mpaka kila mtu akakuwa na wasiwasi. Lakini Mungu ametusaidia.
Hallelujah.
Amen.
Mungu ametusaidia na ametuwezesha. Na ndiposa tumemleta katika nyumba ya Bwana, ya Mungu, tumpeane mahali pale na mwana awe wa madhabahu.
Hallelujah.
Mungu abariki watu wengi sana. Na mchungaji amesimama na huyu ndiye mchungaji wa kipekee. Wakati kama huo nimekuwa na hiyo shida na hakuwa amenijua sana, hata ajui ninakaa wapi, hajawahi kuniuliza, sijui ni anakaa wapi, lakini amesimama nami kwa maombi, kupitia hospitalini, kila mahali, na mimi nikaelewa Mungu hawezi kukosa kuona hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Hawezi kuona kuna kitu inaendelea, atuachilie tukae vile. Kwa hivyo mbarikiwe sana, hata nyinyi mmesimama nami kwa maombi na mmefuatilia na mkaona shimo ile Mungu ambayo amenitoa ndani.
Hallelujah.
Sina kitu naweza kuwapatia isipokuwa tu kushukuru kwake Mwenyezi Mungu.
Amen. Thank you, Jesus.
Hakuna kitu kingine. Mtoto wako salama, ni kukohoa tu hiyo na kukohoa. Alipelekwa akadungwa sindano mbili pande hii na pande hii.
Hallelujah.
Hakukuwa na joto hata kidogo, hakulia. Ni Mungu ama sio Mungu?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Huyu mtoto anaweza kuchanganya sisi mpaka tuone kwako usiku. Huyu mtoto anaweza fanya watu wakonde. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Huyu mtoto Bwana mwenye anamhifadhi ni Mungu. Lakini nashukuru Mungu. Shukuru Mungu. Nyinyi mnajua kabisa vile tumeanza na vile tumekuwa. Huyu alikuwa mgeni, ni mara yake ya kwanza ya kufika katika nyumba ya Bwana. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Glory to Jesus.